Bi Hamida ni mjasiriamali mdogo na pia mfanyabiashara wa uuzaji wa mihogo ya kukaangwa hapa Mwenge Survey. Yeye kwake biashara hii imekuwa ni mkombozi, kwani maisha yake yanasonga kila kukicha. Zipo historia nyingi nyuma ya kila mfanyabiashara. Ni nadra sana kuipata historia iliyonyooka kwa mjasiriamali mdogo kama huyu.
Nilikuwa nafanya biashara nyingine tofauti na mihogo. Nilikuwa nauza chakula. Baadaye changamoto za chakula zikaja zikanipata. Sehemu ambayo nilikuwa nauza wenyewe wakawa wamechukua. Walivyochukua wakaendelea na biashara yao, mimi nikarudi nyumbani. Nilivyokaa nyumbani, baadaye mjomba akaniita, akaniambia njoo uje utafute riziki hapa ukaange mihogo. Ndio nikaja hapa nikaendelea na kukaanga mihogo. Kwa kweli siku ya kwanza nilihangaika kwa sababu ilikuwa sio biashara yangu, nilijozoea. Sasa nilipofika hapa nikaelekezwa kwamba naanzaje kukaanga mihogo. Nimeenda sokoni, nimeileta, nimeiandaa. Katika kutoa nimebandika karai, nimemaliza. Katika kutoa ndio ilikuwa changamoto kwa sababu sio biashara yangu ambayo nimeizoea.
Maandalizi ya biashara hii yanamtaka mjasiriamali kuamka mapema sana asubuhi ili kuzimudu kazi zake za kukaanga mihogo ili aweze kuwawahi wateja wake. Biashara na changamoto ni vitu visivyopishana. Anapozikumba changamoto katika biashara yake, Bi Hamida husimama imara na
Changamoto ya mihogo kubwa ni kile kipindi ambapo inafika mvua inaanza mwezi wa 11, mihogo inakuwa inapotea kabisa. Haivi, unaenda sokoni unanunua mihogo naishusha hapo naiandaa unaiweka jikoni, haivi. Kwa hiyo inakuwa unaanguka msingi, ndio maana mtu anakata tamaa, anasema bora niache. Amehangaika kutafuta kuni, ananunua, mwingine anaenda porini anakata makuni, anarudi, akishakuja kuiandaa mihogo. Mwingine kweli anakuwa anakuja na njaa, anakukopa mihogo, hapo akishakukopa mihogo anakuwa anapita sha, anaenda zake. Mpaka siku akija kuipata nako atakulipa. Mwingine naye anakula akulipi kabisa. Na hiyo nayo ni changamoto pia. Ndio maana huwa wanakata tamaa mapema wajasiriamali wenzangu.
Bi Hamida ana ujumbe mkubwa sana kwa wajasiriamali waliokaribia au washakata tamaa, kwani imani yake ni kuwa changamoto humfanya mtu kuwa imara zaidi.
Mimi nawaambia wajasiriamali wenzangu wasiogope kuingia barabarani na kutafuta riziki, kwa sababu biashara ya mihogo ina msingi sio mkubwa sana. Una uwezo wa kuanza hata na 10,000, 15,000. Ukifika barabarani pale unatenga jiko lako, unakaanga mihogo, unaiweka vizuri iwe kwenye hali ya usafi. Mteja akipita anaangalia, akishaangalia atakuungisha tu. Kwa hiyo mimi nawaomba wajasiriamali wenzangu wasiogope kuingia barabarani na kutafuta riziki, na wasikate tamaa. Kipindi kigumu na kipindi kizuri, inatakiwa wawe na moyo. Biashara ya mihogo mimi ninapoishi nalipa kodi, nyumbani nasaidia wazazi, wanangu wanasoma na mambo mengine pia.
Mihogo imeaminika kuwa ni chakula cha watu wa rika la chini. Kwake yeye Bi Hamida haoni ukweli wowote kwenye kauli hii.
Hapana. Biashara ya mihogo wanakula mpaka maprofesa. Watu wowote wanaopita hapa wanapaki magari wanachukua mihogo, sio wanafunzi tu, sio watu wa hali ya chini tu, ni watu wowote wanakula mihogo.
Kama zilivyo biashara nyingine, kila kukicha mbinu mbalimbali zinaongezwa ili kuwavutia wateja. Bi Hamida Ali Anawaahidi wateja wake kutegemea maboresho makubwa kwenye biashara hii.
Kwanza umuhimu mkubwa sana ambao unaweza kuupata kwa haraka haraka ni urahisi wa huduma tofauti na maeneo mengine. Ndio maana unakuta kuna wimbi kubwa la watu maeneo haya. Urahisi wa huduma pia naweza nikasema pia na ubora wa chakula chenyewe. Ndio maana unakuta kuna wateja wengi kama unaweza kuona. Yeah.